Alhamisi ya tarehe 9 mwezi wa Januari mwaka 2020. Hizi ni taarifa za Mbiu ya KTN. Moja kwa moja tuanze na vidokezo. Naam, pia kidogo kuna matatizo hapo ya kiufundi, hivyo basi taendelea na taarifa kukuarifu na zile ambazo tumekuandalia siku hii ya leo, na taarifa ya kwanza inahusiana hasa na ule uvamizi wa wale nzige. Mtazamaji, uvamizi wa nzige nchini umeripotiwa kufikia katika kaunti kama vile za Isiolo na Meru, huku wataalamu wa wadudu wakionya kuwa iwapo hakutakuwa na hatua mwafaka zitakazochukuliwa dhidi ya uvamizi huo, basi kutakuwa na uvamizi maradufu katika siku zijazo ambao utaendelea kusonga hadi katika maeneo mengine. Wataalamu hao ambao walikutana mapema hii leo wakizungumza na wanahabari wameitaka serikali kufuatilia maeneo ambayo yanayokisiwa kuvamiwa na wadudu hao ambao ni waharibifu na kuweka hatua za kuzuia uvamizi kuendelea.
These insects, as they fly in, we have both males and females. The chances are that they are copulating within the country, they are mating, and they will breed locally. So these insects are likely to identify suitable habitats where the populations are likely to propagate. What we are recommending as a society is that the government should work with the local governments in the affected areas to identify potential breeding habitats and target them for management, such that if the initial population that entered from the neighboring countries is gone, we don't allow the eggs that are laid within the country to also hatch and affect the vegetation.
Even in the local population, to utilize any knowledge. This is not the first time we have locusts in this country. We have had it in 1943. We have prepared it for many years and they have arrived here. So if the local, we normally say, we look for, if there is indigenous technical knowledge they can deal with. To scare them, if you can scare them for one day and they haven't eaten your grass, that is also another. So we are using a combination of methods, and we request that we advocate that the population knows, is trained locally and the local community and local leaders to know about them and to be able to identify what they can also do, even themselves.
It's very, very serious and very challenging to manage insects. So you don't underrate them because they are insects, because you can crush them with your hands. Don't underrate them. The population can completely decimate an area. And as you have said, they are moving very fast.
We are promoting the use of insects as livestock. We can harvest them. We can eat them, especially in our countries where protein is a key constraint in our foods.
Naam, tukiachana na hayo mtazamaji, chama cha walimu wa sekondari na vyuo KUPPET kimekashifu visa vya wazazi kuwashambulia kwa madai ya matokeo mabovu ya mtihani katika na kuitaja hulka hiyo kuwa ya uhuni na uhalifu. Katibu mkuu Akelo Misori na mwenyekiti Omboko Milemba sasa wanamtaka waziri wa elimu Profesa George Magoha kuzifunga shule zote ambazo zilizokuwa zikishuhudia visa hivyo. Kauli ya KUPPET inatolewa siku chache tu baada ya mwalimu mmoja kushambuliwa na kuuawa na wazazi huko Kitui.
According to the information that we have, the parents of Doni Primary School attacked Madam Daisy Mbaluka Mbithe, who was reporting for the new term. They mercilessly attacked her with machetes before lynching her in broad daylight. As KUPPET, we condemn this heinous act in the strongest terms possible. It is inconceivable that learning can take place in the environment created by this killing. We therefore urge the Cabinet Secretary for Education, Professor Joe Magoha, to close the school and allow for a proper investigation into this heinous crime. In the same breath, the Teacher Service Commission must withdraw its teachers from the school. Keeping teachers in the institution after this killing would be tantamount to rewarding a community that has demonstrated its abhorrence for education.
Hatuwezi kuruhusu ama kukubali walimu wetu kupigwa na wazazi mpaka wakauawa. Kumbukeni hawa walimu ambao mnaua ni wazazi pia. Kwa hivyo kama chama tumemwandikia Waziri Magoha na Teacher Service Commission wafanye vitu viwili. Kwanza, Waziri Magoha aweze kufunga hiyo shule mara moja, sababu masomo haiwezi kuendelea mahali ambapo walimu wanapigwa na kuuawa. Nao Teacher Service Commission tumeiandikia itoe walimu wetu wote katika hiyo shule ya Ndooni na shule zingine zozote ambazo wazazi wataendelea kuadhiri ama kutaka kupiga walimu sababu ya matokeo. Watoe walimu wetu wote na wale walimu wapelekwe shule zingine. Na tumemwandikia pia watatu Kinoti wa DCI kwamba fanye uchunguzi mwafaka wa kutosha ili kuhakikisha chanzo ambacho kilifanya hawa wazazi wakapiga mwalimu mpaka wakamua. Na pia wenye walitenda hiki kitendo ambacho ni cha unyama waweze kushikwa na kupelekwa mbele ya mahakama ili waweze kuadhibiwa vilivyo.
Kwingineko, mtazamaji, muungano wa wahadhiri wa vyuo vikuu UASU umetoa uamuzi wa kuanza mgomo baada ya siku 7 kwani serikali imefeli kutekeleza mkataba wa maelewano wa mwaka jana lao ambao walitia saini pamoja. Akizungumza katika kikao na wanahabari, Katibu Constantino Wasonga anasema mgomo huo utaanza rasmi tarehe 20 ya mwezi huu kwani serikali haikutekeleza ahadi ya nyongeza ya mshahara.
IPCCF technical team help us to SRC, help us together with IPCCF to interpret the beacons. And we did that. We arrived at 13.8 billion, excluding pension component. So we are being taken aback when the same SRC is saying that the cost of the CBA is 8.8 billion. We are going on strike on the 20th January 2020 if the money will not be in our account. And I will not meet anybody to renegotiate the CBA.
It is our understanding that the money allocated for the said CBA is being diverted for purposes it was not meant.
Baadhi ya viongozi kutoka magharibi mwa Kenya wamesisitiza kuwa mkutano wa wadau kutoka maeneo hayo ya kutoa maoni yao kuhusu ripoti ya BBI utaendelea. Hii ni licha ya wenzao ambao wanaopinga mkutano huo kusema watasusia kwa misingi kwamba unalenga kuendeleza ajenda za kinara wa ODM Raila Odinga kwenye jimbo hilo.
The Bukhungu meeting is on. We want to affirm to you that that meeting is on and will proceed as planned. It is an important platform for the people of Western region to put their issues on a national platform. There has been talk about the collapse of industries in the region, poor infrastructure, unemployment, and this is the forum where all these will be addressed, among others.
As the Orange Democratic Movement, we have the capacity to organize our own meetings. And when we do, we don't hide behind anyone. We just say this is an ODM meeting. In fact, in the run-up to the release of the BBI report, ODM organized various meetings in the counties, and we were proud to own those meetings. But this particular one on the 18th, and in fact, including the one in Kisii tomorrow, this one has been organized by the BBI Secretariat itself.
Naam, tukiachana na siasa mtazamaji, utata unaendelea kuzingira bunduki na risasi 40 zilizopatikana katika duka kuu la Naivas mjini Thika katika kaunti ya Kiambu. Inadaiwa wanawake wawili ambao waliokuwa wamefunika nyuso zao waliuacha mzigo wao wiki mbili zilizopita kabla ya wahudumu wa duka hilo kushuku na kuarifu polisi. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu Sirajur Rahman Abdullahi, tukio hili linazua nyufa kwenye usalama katika sehemu mbalimbali zenye halaiki ya watu.
Duka kuu la Naivas tawi la Thika limepata mzigo usio wa kawaida. Bastola ilipatikana kwenye sehemu za kuhifadhi mizigo ya wateja, ila wahudumu hawakujua kilichokuwemo mfukoni na wakakaa kimya katika wiki hizo mbili.
Na imekuwa very busy festive time season, so hatujakuwa na ule wakati wa kufikiria kwamba tunaweza, it was not a real concern until today when the staff came to tell me hii bag imekaa hapa sana. So na alikuwa amefungua akaangalia ndani, so akaona iko na silaha. So that's the time he ran to me na akaniambia, and I took the step now of informing the management, our top management, and also the security agency.
Mfuko huo unadaiwa kuachwa na wanawake wawili mwishoni mwa Disemba mwaka jana, huku madhumuni ya kutekeleza yakisalia kizungumkuti.
Kutoka CCTV zile ziko hapa za Naivas Supermarket, inaonekana hiyo bag ililetwa hapa tarehe 30 na wamama wawili wenye kuanzia sasa tunaanza kuwatafuta.
Kulingana na polisi, bastola iliibiwa kutoka mmiliki katika tukio la wizi eneo la Kandara, kaunti ya Murang'a, na kuripotiwa katika kituo cha polisi cha Kandara.
Wakati tumejadiliana na wenzetu kutoka other sub counties zenye ziko karibu, tumeweza kudhibitisha kuwa hiyo bunduki iliibiwa tarehe 30 kwa mtu mmoja kutoka Kandara akiwa kwa mazishi, gari yake ilivunjwa akiwa civilian holder wa hiyo bunduki, like who is licensed, na bunduki ikaweza kuibiwa, na ndio hiyo tumeweza kuirecover siku ya leo.
Suala la walinzi wa kibinafsi kufunzwa namna ya kujua silaha zinazoweza kupenya kwenye sehemu za biashara linaendelea kuibuka.
Week and nobody knew iko na bunduki ndani mpaka leo after a week ndio wanasema kuna bunduki. So ni vizuri hata wale security guards wako kwa mlango wawe trained further how to do thorough search wakati customer anaingia. Na wakati pia bag kama hiyo inabaki at least for a day, the management should have a concern what is in this bag and why has the bag not been collected since then.
Polisi walipata bidhaa nyingine kama vile kipakatalishi na stakabadhi zingine kutoka mfuko huo.
Ona ni two ladies on 30th ambao walikuja hapa, they were somehow covered faces, but officers wanasema they are able to identify them.
Haya yanajiri wakati mashambulizi ya kigaidi yalitokea katika kaunti ya Lamu na tahadhari ikitolewa kuwepo kwa uwezekano wa mashambulizi katika maeneo yenye watu wengi. Sirajur Rahman Abdullahi, KTN News.
Na tukiwa bado kwenye masuala ya usalama, mtazamaji, vyombo vya usalama katika kaunti ya Lamu vimekutana kujadili hali ya wasiwasi ambayo iliyowakumba wenyeji na watalii kufuatia mashambulizi baadhi ya maeneo hayo. Wakizungumza na wanahabari, maafisa wakuu wa usalama wamewataka wakazi wa Lamu kushirikiana katika kutoa taarifa zitakazosaidia kuimarisha usalama wao. Kufuatia uvamizi wa msafara wa usafiri wa umma kisha ukafuatiwa na kambi ya kijeshi ya Simba huko Manda katika kaunti ya Lamu, wakazi wa Lamu wamejawa na wasiwasi kiasi cha kamati ya usalama kuitisha kikao ili kuimarisha mbinu za usalama. Kulingana na maafisa wa usalama, wakazi wametakiwa kushirikiana na vyombo vya usalama katika kutoa taarifa na kuacha kueneza uvumi, hususan kwenye mitandao ya kijamii.
Walamu kuna jambo moja hatujaelewa vizuri kwamba mambo mengine ukieneza hayana ukweli ama yako na uvumi, yanakuwa kama sisi yanatuadhiri kama wenyewe, kwa sababu saa hizi tumekuwa tukiambiwa Lamu sio salama. Halafu ikawa sisi kwa mitandao sisi ndio tunaeneza, wewe sijui litendeka inatendeka, sisi wenyewe tunajikuta tuko isolated. Sababu kama kwa mfano jana zilienezwa habari zingine kwamba tunavamiwa usiku, watu wamesikia mabomu, imejaa kwa mtandao. Sisi wenyewe ndio wenye usalama, hatujazungumzia mambo kama hayo, lakini mwananchi amesikia tu hivi imejaa kwa mtandao, such that mpaka kumekuwa cancellations za safari za ndege. Kuna wageni sasa wamebuku ndege, walikuwa hapa wanataka watoke, sababu sisi ndio tu. So kama Walamu lazima tunaelewa yale tunayosema na yale tunaeneza yanatuadhiri vipi kama kaunti.
Area za mahali kama Hindi, Mpeketoni, mahali maybe watu wangekuwa naogopa wanashambuliwa, wajue kwamba tuko na maofisa wa kutosha na tuko hapa kuhakikisha kwamba hii nchi kila mambo yote ya uchumi inaendelea bila kuwa interrupted. Hata kama ni mambo ya ile miradi inaendelea hapa, yote itaendelea vizuri bila matatizo yoyote.
Lamu ni kaunti inayotegemea zaidi utalii na uvuvi.
Na hofu ya mashambulizi ya kigaidi ya hivi majuzi imeendelea kuwapa wasiwasi sio wenyeji pekee, bali hata watalii wanaozuru vivutio na hata wafanyi biashara mahoteli mbalimbali. Tayari kulingana na baadhi ya mahoteli, kuna wageni waliofutilia mbali ziara zao za kitalii kisiwani Lamu na kuabiri ndege na kutoka mjini humo.
Uchumi wetu utaathirika kwa njia kubwa. Kwa hivyo tunataka kutoa wito kwa sisi wote tuchukue kwamba ni jukumu letu la kuhakikisha watu wamerudisha confidence kwa kaunti yetu na waikubali kwamba tukisema ni salama, hata wewe mwenyewe inakuwa wewe ni wewe wa kwanza unasema kwa sauti ya juu kwamba hii Lamu yetu iko salama kabisa.
Watupee ripoti hizo sehemu za watalii, sehemu kama Shela na Manda, na tuseme tuko na ile mikao huko kama kina Manjiris, Peponi, Diamond, hiyo mahoteli yote ni mwaka usalama wa kutosha huko.
And as the county commander and the county commissioner have explained, adequate measures have been taken to ensure the security of everybody, not just the visitors. They should just enjoy the holiday. There's nothing that's going to happen to them.
Huku sekta ya utalii ikipata pigo kwa sasa kutokana na watalii wengi kusimamisha ziara zao visiwani Lamu, wito umeendelea kusisitizwa kwa wenyeji kuacha kusambaza uvumi na kusaidiana na vyombo vya usalama ili kuimarisha usalama wao katika vijiji mbalimbali. Naam, na taarifa tulizonazo ni kwamba kuna lile agizo la kutotoka nje, yani kuna kafyu hivi sasa katika baadhi ya maeneo kaunti ya Lamu, ambapo kuanzia saa 4 usiku hadi saa 12 za asubuhi wenyeji watakiwa wawe ndani kwa ndani, huku vyombo vya usalama vikiendelea na kushika usalama hususan doria zao katika baadhi ya maeneo kadhaa kaunti hiyo ya Lamu. Naam, tukiendelea na taarifa zaidi mtazamaji, ni kwamba joto la siasa nchini Tanzania linazidi kupanda, hasa wakati huu ambao taifa hilo la Afrika ya Mashariki linajiandaa kwa uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwaka huu wa 2020. Baraza la wanawake wa chama kikuu cha upinzani Chadema linaloongozwa na Halima Mdee mapema hapo jana limesema kwamba linapinga ama limejipanga kupambana na chama tawala licha ya serikali ya nchi hiyo kutumia marufuku ya mikutano ya kisiasa kudhoofisha harakati za wapinzani nchini humo. Mwanahabari wetu Rajab Hassan anaarifu zaidi.
Hatimaye vyama vya upinzani nchini hapa vinatarajia uhuru walioutaka, uhuru wa mikutano ya siasa baada ya marufuku ya takribani miaka 4. Halima Mdee, mwenyekiti mpya wa baraza la wanawake wa Chadema, anauambia umma wa wanawake wa Chadema kuwa wakati ndio huu wa kuleta mabadiliko na baraza lake la wanawake litasimama madhubuti.
Huu ni mwaka wa uchaguzi, na mwaka wa uchaguzi lazima vyama viende kuzungumza na wananchi. Hakuna binadamu yeyote mwenye mamlaka ya kutupangia ni namna gani bora tutakaoitumia kwenda kuzungumza na wananchi.
Halima Mdee pia ameweka bayana kuwa mchakato wa mabadiliko ya kisiasa dhidi ya serikali anayoiita ya kidikteta utatekelezwa na Watanzania wenyewe.
Sisi kama wanawake na baraza, tukiwa tunaongea na Watanzania, tunawaambia Tanzania itajengwa na Mtanzania. Amani ya Tanzania italindwa na Mtanzania. Demokrasia ya Tanzania italindwa na Mtanzania. Utu na upendo wa Watanzania utalindwa na Watanzania. Tusitegemee mataifa ya nje kuja kutuokolea mtoto wetu Tanzania.
Wanawake hawa wa upinzani wanaosherehekea mwaka 2020, mwaka huru wa mikutano ya kisiasa, wameahidi kuonesha njia.
Tuko baraza imara kabisa ambalo litakwenda kufanya kazi kubwa katika mwaka huu wa 2020. Kazi ambayo itawaunganisha wanawake wote wa taifa hili, mkijua kwamba wanawake wengi ndio wanaokuwa wapiga kura wazuri.
Ikumbukwe serikali ya Rais John Pombe Magufuli ilipiga marufuku mikutano ya siasa hadi mwaka 2020. Sababu ilitajwa kuwa mikutano inachelewesha maendeleo, na hatimaye muda umewadia, ingawa wanawake hawa wana kazi ngumu na inayohitaji busara. Kazi ya kupanda upya mbegu ya matumaini kwa jamii iliyoshuhudia kundi la wapinzani waliohamia chama tawala CCM kwa madai ya kuunga mkono juhudi za mwenyekiti wake Daktari John Pombe Magufuli. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Na mtazamaji, Halima James Mdee huyo ni mbunge wa viti maalum katika chama cha Chadema pale nchini Tanzania. Tukirejelea taarifa nyingine ni kwamba wiki moja baada ya runinga ya KTN kuangazia kisa cha mtoto ambaye aliyepotea katika mtaa wa Mukuru kwa Ruben hapa Nairobi, hatimaye mtoto huyo alipatikana. Mwanahabari Emmanuel To anaarifu kuhusiana na furaha ya wazazi hasa baada ya kumpata mtoto wao akiwa salama salmini.
Ilikuwa ni wingu la simanzi na kutokuwa na uhakika kwa zaidi ya wiki mbili, huzuni ikitanda nyusoni. Lakini leo kudura za Mwenyezi Mungu zimewazukia, nyimbo za sifa zikitawala chumba hiki kidogo, nyuso ziking'aa kwa furaha na bashasha. Hatimaye mwana mpotevu Ruth Mweni kapatikana.
Simu na polisi kutoka hapa nini posti, tukaambiwa mtoto ako Inda.
Tumefurahia sana mpaka nasikia akili yangu at least.
Na ninashukuru sana kwa watu wa KTN News kwa vile walikuja kwa hii nyumba yangu na wamenisaidia sana.
Na furaha zaidi. Hata wakati mwingine nilikuwa nafikiria machozi yatoka, lakini nikaizuia tu kwa kuwa mimi ni mtu mzima. Tukatoka na mtoto wetu tukakuja hapa nyumbani.
Furaha hiyo ikiandamana na shibe chungu nzima. Ingawa mamake Mweni hakuwepo kumpokea mwanawe, kumbukumbu ya shangazi yake Mweni inaeleza ugumu waliopitia kumtafuta mtoto wao.
Tunaenda kuzunguka tukibandika makaratasi, tukisikia kuna mtoto yote amepatikana mahali, kama ni post kama ya Njenga tunaenda kuangalia. Mtoto ukimuuliza anasema alichukuliwa na mama, akakaa naye siku 3, siku ya 4 alimpeleka industrial area. But tulikuwa tumeripoti, tulienda kuripoti huko tarehe 28. Tunashindwa kwa nini hawakutupigia simu kutoka hiyo masiku.
Tulifululiza hadi kituo cha polisi cha Industrial Area kutafuta majibu.
We take long because we have a big slum here. We have Mukuru Njenga is a big slum, we have a Lungalunga slum, we have a Kayaba. So we take information to the various members of public.
Baada ya kisa hiki sasa, babake Mweni ana mipango ya kumhamishia mwanaye katika sehemu salama. Kwa upande wake John Nyangenya, ambaye ni bawabu japo hajampata mtoto wake kwa zaidi ya wiki 3 sasa, habari hii njema inampa matumaini chungu nzima.
Na mimi niko na matumaini wangu atapatikana mahali yako. Mungu amuguse mwenye ako naye ili amfungulie naye akuje kuenda shule kama wengine wameenda.
Emmanuel To, KTN News.
Na kwingineko, mtazamaji, wanafunzi wapatao 2000 kutoka Kajiado ya Mashariki na Kajiado ya Kaskazini wamepokea ufadhili wa kuwawezesha kuendelea na masomo yao bila kutatizwa. Wabunge Josephine Manje wa Kajiado ya Kaskazini na Peris Tobiko Kajiado ya Mashariki walisimamia ugavi wa hundi kwa wanafunzi hao katika maeneo mawili tofauti, Manje akiwa huko sehemu za Kiserian naye Tobiko akiwa eneo la Kitengela.
Gari ndogo. Chukua University of Eldoret. Barikiwa mami. Shika ndio hiyo yako. Pitia pale ukisign.
35% of our budget is on bursary, and the committee allocated half of it this January so that we can have our kids go back to school without interruption. You will be told by none other but our patron the real amount and the breakdown of the funds as has been distributed and disbursed to various beneficiaries.
I want to cover every needy child in Kajiado East. Ni yangu kujaribu kufikia kila mtoto, kila kabila, kila dini. Mimi nilikuwa naongea na watu wa ofisi yangu na niliwaambia hamtatoka kwa hiyo ofisi, hamtaenda sherehe, hamtatoka hapo Hata niliwaambia mkitaka mbuzi mimi nitawaletea mbuzi yangu mchinje hapa, lakini msitoke, ndio watoto wa Kajiado East waweze kuripoti shule kama wamebeba checks.
Katibu katika Wizara ya Vyama vya Ushirika Ali Nur amesema kwamba serikali ina mipango ya kufufua kiwanda cha pamba huko Busia. Katibu huyo alikuwa sehemu ya Muluanda huko Busia ili kukagua kazi inayoendelea ya kujenga kiwanda hicho kilichoshamiri sana miaka ya 60 na 70. Serikali imegharamikia shilingi milioni 20 kwa kazi hiyo, ikitarajiwa kwamba kiwanda hicho kitafungua milango yake mwezi Mei baadaye mwaka huu.
Tafadhali muhasten the process, mufanye haraka kwa sababu tuliahidiana by 31st May, Mwenyezi Mungu akikubali, tuwe tumeshamaliza kazi ya rehabilitation, tuanze kufocus on another matter. Itapatia hata CEC kazi rahisi kuweka pesa kununua pamba katika bajeti yao, kwa sababu tutakuwa tumemaliza hii process.
Subsector ya cotton itasaidia kwa industrialization kama nilivyosema, itasaidia kwa incomes and livelihood kwa farmers kama nyinyi, itachangia mambo ya employment kwa vijana haswa, na pia itasaidia katika vitu kama animal feeds. Tayari Rivatex, it cannot get enough raw materials right now. It has very modern machines which have costed billions of shillings, and if you produce that cotton, you don't have to worry where you're going to actually sell your cotton because the market is ready.
Kwingineko, msichana mmoja ambaye aliokolewa kutoka kwenye zile ndoa za mapema mnamo mwaka 2016 katika kijiji cha Ndonyo Wasin, eneo la Samburu ya Mashariki kule, amekaribishwa nyumbani na wazazi wake huku akiwa msichana wa kwanza kufanikiwa kujiunga na chuo kikuu. Priscilla Nasieku aliokolewa na shirika la kuokoa wasichana la Samburu na kujiunga na masomo ya shule ya upili katika shule ya Daraja iliyoko katika eneo la Nanyuki ambako alijizolea alama ya B- kwenye mtihani wa KCPE mwaka uliopita. Ndoto yake sasa ni kujiunga na chuo cha mafunzo ya wahudumu wa afya, yani KMTC.
We are encouraging girls wasome pia kama vile huyu msichana amesoma, na pia hapa Ndonyo Wasin tunahimiza watu waweke watoto shule, pia wasawanishe vijana.
I finished my Form 4 last year. I got a B minor, and I'm so happy and proud to say that I got a B minor. My dream is to join KMTC this year after transition program and study clinical medicine. I want to improve the health services offered to Samburu people, mostly in Ndonyo Wasin.
Akiwa msichana wa kwanza kabisa, yeye anafungua njia na anakuwa mwanga kwa hawa wasichana wengine. Kupata msichana kama huyu anapatiana mfano bora kwa wasichana wale wengine na hata vijana wengine, ni jambo la kutia moyo kwamba kweli kila kitu katika maisha, kila kitu katika masomo inawezekana.
She was supposed to be married off, but through the priests, she was able to be rescued and be brought to Samburu Girls Foundation. So we are happy that she's now completed her high school and she's joining university to do her career. And we hope that as she completes, she'll come back and support her community.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Kwa yule ambaye aliweza kukosa yale makala maalum ambayo tulikuandalia jana ya miondoko ya pwani, basi usitie shaka, baada ya kupumzika kidogo tu nitakuja na makala hayo, alafu yatakujia kwa undani zaidi, ikiwa ni makala ambayo aliandaliwa na mwanahabari mwenzangu Tobias Chanji. Endelea kuwa nasi.